Majina naitwa Helen Fue kutoka Green Integration Company. Leo hii tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane Dodoma kimataifa. Hapa mbele yenu tuna mfumo wa umwagiliaji. Hii ni sample tu, ila mfumo huu ni mfumo wa drip irrigation system, yani ule mfumo wa matone. Sasa hapa hii ni dumu la lita 20 ambao mfumo unaweza ukatumika hata nyumbani kwenye garden ndogo. Unakuta kuna wale wa mama au baba anatamani kulima garden tu ya nyumbani labda ya matuta kama matano mangapi, basi kuna mfumo kama huu hapa. Na kama unalima shamba kubwa au eneo kubwa zaidi, instead ya kutumia dumu, hapa ndo tunakuja kuweka tenki. Hapa chini tuna mipira, tumefunga sample ya drips mbalimbali. Tukianza na hizi mbili hapa, hizi drip ni flat drip au drip bapa. Hizi zinakuja zikiwa zimeshatobolewa, zina matobo na zinadondosha maji kama mnavyoona huku kwenye matobo kumeloana. Lakini tukija hapa, hii ni drip na yenyewe, ila hii ni ngumu kama tunavyoona, hizi ni bapa laini, hii hapa ni ngumu. Tukija hapa tuna mfumo mwingine wa umwagiliaji. Huu mfumo ni mfumo ambao unatumika kwa mkulima anayelima labda mazao yale ya matunda kama vile mipapai, miembe au migomba, ile zao la ndizi, atatumia mfumo huu hapa. Kwa nini atumie mfumo huu? Atatumia mfumo huu kwa sababu atanunua mpira, ataenda atatoboa mwenyewe na kuweka hizi drip. Ataweka hizo drippers kutokana na distance ya miche yake alivyoifanyaje, alivyoikadiria. Sambamba na hilo, tuna mfumo mwingine hapa. Huu mfumo ni wa sprinklers. Sprinkler zimetofautiana ukubwa, ziko za ukubwa mbalimbali kutokana na rate yake ya kumwaga maji. Tukianza na hii hapa, hii ni micro sprinkler na inafuatiwa na ile pale pamoja na hii niloshika hapa, na hizi pia hapa, hizi nazo ni nini? Ni sprinkler vile vile. Sprinkler hizi zina uwezo wa kumwaga maji kuanzia mita 25 mpaka 30 kutokana na presha yako ya maji. Lakini hii niloshika inamwaga maji umbali wa mita 15 mpaka 20. Sasa unapochagua kutumia sprinkler kuna vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba maji yako yanakuwa na presha kubwa ili yaweze kusukuma hii sprinkler. Maji yanaingia yanapanda kwenye hii bomba, inakuja inatokea huku kwa hapa, then hii inazunguka inapiga yale maji ili kuyatawanya katika eneo lako. Kwa hiyo hizi sprinkler zimetofautiana, na kuna sprinkler zinazozunguka kwa nyuzi 180 na nyingine zinazunguka nyuzi 360. Mfano hii hapa inazunguka nyuzi 360, lakini hii hapa inazunguka nyuzi 180. Ndio maana ikifika sehemu ina stuck, inarudi tena. Tunaweza tukaonyesha mfano wa hizi hapa pia zinavyofanya kazi. Tunavyoona hizo hapo zinazunguka. Kama nyumbani una garden yako, yes, kama nyumbani una garden yako unaweza ukatumia sprinkler kama hiyo hapo ikamwagilia nyasi zako vizuri tu, kama unavyoona inatupa maji umbali mkubwa tu. The same hata hii ndogo pia nayo inamwaga maji hivyo hivyo. Okay, sprinkler pia faida nyingine au kwenye mazao, kwa mfano mtu anayelima nyasi kwa ajili ya mifugo anaweza akafunga sprinkler hizi au hizo kubwa, au kwa wale wakulima wanaolima vitunguu, michicha, mboga mboga zile za nyumbani, wanaweza wakatumia mfumo wa sprinkler. Kwa mfumo huu wa matone, ni faida yake nyingine ni kwamba inasaidia mmea, uhakika wa mmea kupata maji, kwa sababu kama tunavyoona inadondosha maji pale kwenye shina la mmea. Kwa hiyo mmea una uhakika kwamba mmea wako unafanyaje, unapata maji. Kuna mtu aliuliza swali kwamba nyanya inafaa mfumo gani kati ya sprinkler au hii hapa. Tukamshauri hii hapa.
Kwa nini sio sprinklers? Nyanya haitaki majani yake yakishaanza kutoka hayataki maji. Kwa hiyo ukitumia sprinkler, sprinkler inamwaga maji juu. Kwa hiyo majani yatapata maji, yataharibika. Lakini hii inadondosha maji kwenye mche. Kwa hiyo hii ni nzuri zaidi kuliko ile pale. Tunakaribisha sana Nane Nane. Karibuni sana kwenye banda letu muweze kupata elimu kuhusiana na kilimo cha umwagiliaji na teknolojia mbalimbali. Banda letu linapatikana karibu na Wizara ya Ardhi. Karibuni.